Tunahitaji Simba ya makombe. Tunahitaji Simba ya nini?
Sio ya maneno maneno.
Sio Simba ya maneno. Tusajiliwe wachezaji. Leo tumemtaka Okello tumemkosa.
Inakuuma eh?
Mo ni tajiri kushinda Garibu.
La Okello linakuuma dokta.
Brother, sijapata usingizi mpaka leo. Toka amepostiwa Allan Okello mpaka leo Dr. Mo sijalala. Hadi leo najiuliza huyu Allan Okello, mmoja wa wachezaji bora Afrika tulionao kwa sasa ukanda huu wa CECAFA, anatua Yanga leo. Masimango ya Ally Kamwe nitayaweza? Kelele kila Fumai na kila Kwevo, kila Godi Yanga, mimi nitaweka sura wapi? Wapi sura yangu? Najiuliza Dr. Mo, tumeshindwa nini kumsajili Allan Okello? Ni hela kidogo tu ambao hatujaweka. Kwa nini kama lengo letu kuchukua bingwa wa Afrika tusiweke hela tumchukue Allan Okello? Watu watie wachezaji wa kuzima moto. Yaani wachezaji leo baridi kesho moto.
Wachane Dr. Mo, tumechoka.
Leo mchezaji baridi kesho moto. Leo amecheza vizuri kesho ndio timu tunataka sisi. Mohamed Dewji Mo tunamuuliza, timu unaitaka?
Unamuulizaje tajiri?
Timu unaitaka?
Unamuulizaje mwekezaji?
Tunamuuliza Mohamed Dewji Mo kama kweli timu anaitaka aihudumie. Atusajilie wachezaji wa quality. Angalia Yanga. Allan Okello amehitajika, dola 250,000 zimewekwa, milioni 600 hizo. Kwa nini sisajili wachezaji? Leo nakwenda kuchukua, simdhihaki Baraka Mwangosi, simkosee heshima Baraka Mwangosi, siwakosee heshima wachezaji wangu wa Simba na waheshimu, ndio maana support. Lakini wakati sisi tunamsajili Baraka Mwangosi, Yanga wanasajili mmoja wa wachezaji bora ambao wamefanya vizuri kwenye chani, Allan Okello.
Baraka Mwangosi.
Ameprove akiwa na Vipers kwa CAF Champions League, bingwa msimu uliopita, amecontribute goli 17, assist 22, kawa mchezaji bora Uganda, kafanya vizuri chani, kafanya vizuri AFCON, chuma kimeingia Jangwani. Yaani wakati tunawaza kumdhibiti Pacome na Maxi, balaa yaisha, linaongezeka balaa lingine. Allan Okello.
Ah, Yanga wameongeza bara jipya.
Nakwambia wakati bado hatujapata dawa ya kumdhibiti Pacome pamoja na Maxi Nzengeli pia, linakuja balaa lingine, Allan Okello. Sio vizuri? Allan Brother.
Okello.
Brother. Brother. Itafikia sasa hivi saizi tumefurahi, yani sasa hivi maumivu wana Simba tumezoea maumivu mpaka tukifungwa na Yanga tunaona kawaida. Leo Yanga watufunga mara 6 mfululizo. Inaweza ikafika mara 10. Brother, maisha magumu mtaani. Watu hatuna hela. Wake zetu nyumbani kwetu hatuchanganya. Unaona nzuri?
Simba ikuchanganye do.
Ukirudi kwenye Simba upate furaha. Kwa sababu kila siku ni majungu. Unazo, kila siku ni maumivu. Hiyo furaha, haya maisha yetu sisi yatakuwaje? Hivi viongozi hawaoni haya yanaendelea? Hivi wao hawaumii haya yanaendelea? Tunataka timu hatari, timu tishio barani Afrika. Sio kwa maneno, tuache kazi tufanye ili tupate timu imara ambayo itasaidia Simba kufanikiwa. Lakini wachezaji wa zimamoto hawawezi kusaidia.